Kitu kinahitajika hapa, yaani kuna kitu lazima nifanye. Oliver, hatuna changamoto yote kwa sasa na hamna magumu yote tunayoyapitia, lakini nashangaa umenileta hapa na inaonekana kabisa tunataka kufanya ibada.
Ni kweli, lakini kufanya ibada sio lazima kuwepo na changamoto. Tunafanya tu ili kujiimarisha sisi wenyewe.
Sawa, ni kweli.
Sasa utanifuatisha nitakachokuwa nakifanya.
Oliver, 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 umekuwaje? Oliver, Oliver, Mungu wangu. Oliver, Oliver, umekuwaje? Oliver, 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 Oliver. Taslim,
Niambie.
samahani lakini kama nitakukwaza.
Bila samani.
Hivi ni kwa nini kila siku nikikwambia unielekeze nyumbani kwako au hata twende wote nikapafahamu, unakuwa ni mtu wa kupinga tu? Yaani kila nikionana na wewe tunaonana kwenye gari.
Unajua mara nyingi tunapokutana huwa tunakutana maeneo ya mtaani, na mahali ambapo tunakutana ndo kama hivi. Kwa kuhusu swala la kuja nyumbani na kupafahamu, hilo lisikupe shaka kabisa. Kuwa na amani nyumbani, muda ukifika nitakupeleka, utapajua. Kwa usiwe na shaka kabisa.
Nimekuelewa,
Okay.
ila kuna shida moja.
Shida gani?
Oliver ana shida, anahitaji msaada mkubwa sana kutoka kwetu.
Na ndio maana nimeona nikwambie, japo tushauriane tujue namna gani tunaweza kumsaidia. Maana mi peke yangu siwezi.
Unajua huyu rafiki yako ni mtu ambaye anajeuri sana. Yaani ana kiburi cha kupitiliza. Alafu mi tabia kama hizo huwa sizifagilii. Kwa hivyo mi siwezi nikamsaidia.
Hapana Taslim, nakuomba sana na nakusihi usiwe na roho ya kikatili kiasi hicho. Nikimaanisha usilipize ubaya kwa ubaya. Najua kuna namna Oliver anaweza kaa amekukosea na amekukwaza pia, ila naomba umsamehe kwa niaba yangu. Nakuomba Taslim, tumsaidie.
Mi sina nia mbaya, lakini hii yote naifanya kwa sababu yako. Unakumbuka kwamba nishakwambia rafiki yako sio mtu mzuri. Sasa tunapotaka kumsaidia akapata namna, unaonaje? Anaweza akachukua jukumu la kukudhuru au kukupoteza kabisa. Sasa mtu wa namna hii tunawezaje kumsaidia? Kwa mimi najaribu tu kukwambia hivi ili kusudi upate picha, uone nini nilikuwa namaanisha. Kwa najaribu tu kusema hivi kwa ajili ya kuchukua tahadhari dhidi yako. Sio mtu mzuri kabisa kwako.
Taslim, nimekuelewa kwa kile ulichozungumza, ila mi naomba nikuache ulifikirie hili. Nitaenda nyumbani, ila nikiona mambo hayaendi sawa, kama hali yake itabadilika, nitakurudia tujue namna gani ya kufanya.
Basi poa. Haina shida.
Sawa.
Inakuwaje mimi na nataka kupajua kwangu, na wakati wakubwa aliniambia kwamba mimi sasa hivi sitakiwi kuishi kwenye nyumba. Na kwa nini wakubwa wanachelewesha kiasi hiki? Nashindwa kuishi maisha ya kawaida.
Oliver, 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 Oliver. Umepatwa na nini Oliver? Oliver, Oliver. Mungu wangu. Oliver, Oliver, amka basi. Oliver, Oliver, amka basi. Oliver. Mwafaka wako ni upi kuhusu kumsaidia Oliver? Maana hakuna mabadiliko yoyote, hali ni ile ile. Kwa ndo maana nimerudi nijue umefikia wapi kuhusu nilivyokuambia, ili tuweze kumsaidia.
Unajua nini? Rafiki yako ni mshirikina sana.
Mshirikina?
Ndio sababu hata limemkuta la kumkuta. Na usipokuwa makini anaweza akakutoa kafara.
Hapana Taslim, Oliver hawezi akafanya kitu kama hicho.
Sawa. Najua yule ni rafiki yako Lakini kitu ambacho nahitaji kukwambia, kuwa naye makini sana, kwa sababu sio mtu mzuri. Kwa hivyo natakiwa kuwa naye makini sana na kuchukua tahadhari kubwa, hasa kwenye haya mambo. Huenda ikawa ni mtego na wewe unataka kujiingiza. Kwa hiyo kuwa naye makini sana.
Sawa, mimi nimekuelewa.